Tabora, karibu Toronto.
Basketball.
Ramadhani Swedi maarufu Wamboka, Ali Hailala na Haji Posi ni miongoni mwa wadau wa soka mkoani Tabora, wanaeleza tija ya UMISETA na UMITASHUMTA ngazi ya taifa itakayofanyika hapa kwetu Unyamwezini.
Tunashukuru Mungu kwa mashindano kama tutafanyia vizuri, tunaweza tukapata vipaji vya kutusaidia mkoa wetu. Tunaona mkoa wetu bado unahitaji vipaji vingi, hatuna ligi kuu. Kwa na hii UMITA Center na UMITASHUMTA tunaweza tukapata vijana wa kuweza kutusaidia ndani ya mkoa wetu na kuweza kupata timu iliyo bora.
Wakati sisi tunamaliza shule mwaka 79 hiyo mipango ilikuwepo, lakini katikati hapa serikali ikadelay kabisa, ikasahau upande wa michezo. Sasa niipongeze, lakini pia mwisho kabisa nipongeze Wizara ya Elimu kukubali MISUMITA ya kitaifa kufanyika mkoa wetu wa Tabora.
Wajitume, waonekane, kwa sababu tutakuwa kuna wadau mbalimbali wa soka na hata na watu ambao wanatoka kwenye akademi mbalimbali. Kwa hiyo anapoonyesha kipaji chake, labda akademi fulani inaweza ikamchukua kumwendeleza kimasomo pamoja na kimichezo.
George Mijima ni mratibu wa michezo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, anaweka wazi gharama za mradi pamoja na matarajio ya ukamilishwaji.
Mradi huu wa uboreshaji wa miundombinu ya michezo katika shule ya Tabora wavulana na Tabora wasichana una jumla ya gharama ya milioni 767 na umwagaji wa zege umeshakamilika. Hapa kinachoendelea ni curing, maana ya kumwagia maji ili vikomae vizuri na kufanya marking. Kwa hiyo hadi yale mashindano ya UMITASHUMTA yatakapokuwa yameisha, maanake atatoa nafasi ya hizi kazi ndogo ndogo kukamilishwa na kuwezesha mashindano ya UMISETA yatakapoanza viwe katika hali ya kuweza kutumika.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian akiwa katika ziara ya ukaguzi wa matengenezo ya viwanja hivi katika shule za vipaji maalum Tabora wasichana na Tabora wavulana, anatoa neno.
Kwanza kabisa mimi nawashukuru sana, namshukuru kipekee Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu huu wa kuweza kuona sasa swala la michezo lipewe kipaumbele na hasa katika mashule yetu, na nishukuru pia TAMISEMI kwa kuchagua Tabora kama moja ya mkoa ambayo itakuwa na kituo cha umahiri cha masuala mazima ya michezo. Naambiwa kuna vituo vitatu kitaifa na Tabora ni katika moja hivyo vituo. Sasa nimetembelea, nimeangalia maeneo ambayo wanajenga viwanja hivi vya concrete kwa ajili ya michezo mbalimbali, multiple complex, lakini niseme tu kwamba kwa jinsi nilivyoona na hakika ndani ya mpaka tarehe 24 viwanja vingi vyetu vyote tutakuwa tumevikamilisha.
Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu Michezo, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 0754770737.
na Four Ways,
Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.